Oh, tumelia, tumelia sana, lakini Bwana unaleta kicheko. Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele. Sema Baba yangu,
Baba, umejua kunifurahisha. Baba, umenifuta machozi. Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele.
sema Baba ya
Baba, umejua kunifurahisha.
wewe Baba,
Baba, umenifuta machozi.
Tatio,
Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele.
sema Baba yangu,
Baba, umejua kunifurahisha.
oh, umenifuta machozi.
Baba, umenifuta machozi.
Tatio,
Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele.
nyosha mkono wako, mbariki Bwana, mbariki Bwana kwa maneno yako. Jesus, niliyeitwa laana nimefanyika baraka, nilionekana sifai, umeniheshimisha, umenipa sababu ya kufurahi na kukutukuza Baba. Baba, umejua kunifurahisha. Sema Baba yangu,
Baba, umejua kunifurahisha.
my God,
Baba, umenifuta machozi.
Tatio,
Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele.
sema Baba yangu,
Baba, umejua kunifurahisha.
oh Baba,
Baba, umenifuta machozi.
Tatio.
Dadio, umejua kunifurahisha. Baba, nitakusifu milele.
Makofi na vigeregere kwa Bwana. My God, tunakubariki Bwana, tunakutukuza wewe, tunaliabidi jina lako, tunalisadiki jina lako. Tulilia Bwana, lakini leo umeahidi kutufurahisha, umerejesha matumaini, umerejesha furaha, umerejesha tulihuzunika na sasa tunafurahi. Ni kwa sababu ya ukuu wako, ni kwa sababu ya matendo yako, ni kwa sababu ya baraka, ni kwa sababu ya ukuu wako. Matendo yako yanatisha Bwana, fadhili zako ni za milele, na sisi tunakuabudu, na sisi tunakuhimidi, na sisi tunakushangilia. Hey! My God, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, liniumba ni kuabudu na kuabudu. My God, e Mungu wangu na kuabudu. Yes, yeah, yeah. Wastahili Jesus.
Sifa za moyo wangu
Unaweza ukamnyoshea kabisa mikono yako Bwana, ni kwa sababu
na kuabudu, uliniumba nikuabudu,
nakuabudu.
na kuabudu.
E Mungu wangu,
Ee Mungu wangu,
nakuabudu
na kuabudu.
Yesu. Sema wastahili
Wastahili sifa za moyo wangu
sifa Nakuabudu,
Nakuabudu, uliniumba nikuabudu,
nakuabudu,
nakuabudu, Ee Mungu wangu, nakuabudu.
nakuabudu. Yesu,
Yesu,
wastahili Bwana.
wastahili sifa za moyo wangu,
Mwambie Bwana nakuabudu,
nakuabudu, uliniumba nikuabudu,
uliniumba nikuabudu, nakuabudu. My God.
nakuabudu,
E Mungu wangu,
Ee Mungu wangu, nakuabudu.
nakuabudu. E Yesu, sema wastahili Bwana.
Wastahili sifa za moyo wangu, nakuabudu, uliniumba nikuabudu,
Mwambie Yesu nakuabudu, nakuabudu, nakuabudu.
nakuabudu,
E Mungu wangu,
Ee Mungu wangu, nakuabudu.
nakuabudu. Yesu, hakuna usilo weza,
Yes, Lord. Yes.
hakuna usilo weza,
Hakuna usiloweza Bwana. Rabashakorobosikiriandarabasha.
hakuna usilo weza, hakuna usilo weza.
Yes.
Sema hakuna,
Hakuna usiloweza.
hakuna.
Hakuna usiloweza.
Sema hakuna usiloweza,
Yes, Lord. Hakuna usiloweza.
silo,
Robo rika shata.
hakuna usiloweza. My God.
Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Rapato.
Sema hakuna usiloweza, usilo.
Yes, Lord. Ndio Bwana, ndio Bwana.
Maishani mwetu hakuna usiloweza,
Rabashandarabasaka.
usiloweza, usiloweza.
Ribo shandarabako.
Hakuna usiloweza.
Yes, yes.
Oh, hakuna usiloweza Bwana,
Rabashandarabasaka. Rabashandarabasaka.
usiloweza. Sema tena, hakuna usiloweza Bwana.
Mwambie Bwana, mwambie Bwana.
My God. Yeah, hakuna usiloweza Bwana.
Hakuna usiloweza.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu
Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu umetukuka. Umetukuka Bwana.
Yes.
Hakuna, hakuna.
Hakuna, hakuna,
Oh,
hakuna kabisa.
hakuna
Hakuna.
usiloweza.
Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Nyanyua juu kabisa mikono yako mbele za Bwana. Ni siku yetu ya tatu na Mungu wetu ni mwaminifu tena leo na yuko tayari kutuhudumia. Inategemea kiu ulio nayo ndani ya moyo wako, lakini Mungu yuko tayari. Na yeye anasema anatazama Kiu iliyoko ndani ya moyo wako. Aliwaponya wenye haja ya kuponywa. Aliwatembelea wenye haja ya kutembelewa. Aliwagusa waliokuwa na haja ya kuguswa. Na alibadilisha maisha ya waliokuwa tayari kubadilishwa. Kwa hiyo sijajua ndani ya moyo wako una kiu ya namna gani, na Mungu anaangalia kiu yako. Na kama unaendaga mbele za Bwana kama ninavyoenda mbele za Bwana, haijalishi mamia na maelfu ya watu walioko, ninapoenda mbele za Bwana ninakuwa kama niko mwenyewe peke yangu na Mungu, nimekaa naye, nazungumza naye peke yangu, sitazami watu waliopo. Na mimi natamani uende na kiu ya namna hiyo, uone kama vile Mungu yuko peke yake na wewe, mko mnazungumza kwenye meza moja, kama vile hakuna mtu mwingine yuko karibu. Rika shandarabasato. Na ukishaenda kwa namna hiyo, atatazama kiu iliyoko ndani ya moyo wako, nawe na uhakika hata kupita, hata kupita, hata kupita, hata kupita, hata kupita, hata kupita, hata kupita. Anatazama kiu ambayo iko ndani ya moyo wako, na sijajua ndani yako una kiu ya namna gani. Sijajua ndani yako unataka Mungu ajifunue kwa namna gani. Sijajua ndani yako, oh, unataka Mungu aonekane kama nani kwenye maisha yako. Robo koria sata karobosa karabasha karabasa. Yes, nyanyua mikono yako juu. Jesus.
Thank you, Lord Jesus.
Holy,
Holy are you, Lord God Almighty.
Worthy is your name.
Worthy is the Lamb.
Worthy is your name.
Worthy is
For you are holy.
For you are holy.
You are holy, God.
Holy are you, Lord.
Are you Lord God Almighty?
Hallelujah. Worthy is your name.
Worthy is the Lamb.
Worthy is your name.
Worthy is the Lamb.
For you are holy.
For you are holy.
You are holy.
Holy.
Are you Lord God?
Are you Lord God Almighty?
Hey. Oh, worthy is your Lamb.
Worthy is the Lamb.
Worthy is your Lamb.
Worthy is
For you are holy.
You are holy.
You are holy, Lord.
Holy.
Are you Lord God?
Are you Lord
Hey.
Almighty?
Oh, worthy is your Lamb. Oh, worthy is your Lamb.
Yes, yes. You are holy.
For you are holy.
You are holy.
Yes, you are holy, Lord. Are you Lord God?
Are you Lord
Hey. Oh, what is our Lamb? Oh, what is our Lamb? For you are holy.
You are holy.
Yes, you are.
Holy.
Are you Lord God?
Are you Lord
Hey. Oh, what is our Lamb?
Worthy is the Lamb.
What is our Lamb?
Worthy is the Lamb.
Amen, amen. Yesu unipendaye,
Yes.
kwako nakimbilia,
Ni wewe utoshaye Bwana.
ni wewe utoshaye.
Utoshaye.
Woo!
Nyanyua mikono yako kwa Bwana, mwambie
Yesu, yeah.
yes.
Kwako niwe mwovu Baba, mwovu yafiche, yafiche kwako yao, kwako nifikishe, nifikishe kwako, kwako, oh, yafiche, yafiche kwako, kwako nifikishe, nifikishe uokoe ngome nyingine sina, nategemea
Yes, Lord. Jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana.
kwako, usinitupe Bwana, nipe neema. Ngome nategemea Bwana, usi Bwana, nipe, nipe, nina reba mwenye kuniwe mwenye shari shari, hey. Vita vitani, nina Yahweh mwenye kuniwe shari shari, hey. Vitani, vitani, onina Yahweh mwenye haleluya, Jehovah, Jehovah, Nina amani mwenye. Inua tuna mikono yako juu.
Inua mikono yako kwa Bwana. Pazie Yesu sauti yako.
Vita, oh, nina, nina, mwenye, mwenye, shari, shari, vitani, vitani, vitani,
Mwambie tena nina kwa sauti. Nina. Makofi na vigelegele kwa Bwana.
hallelujah. We bless your name, Father.
Ongeza vigelegele kwa Bwana. Ongeza makofi na vigelegele. Ribo shakarabasaka. Robo koriandarabasaka. Ongeza vigelegele kwa Bwana. Robo koriandarabasaka. Karobo koria. Inua mikono yako kwa Bwana. Inua mikono yako kwa Bwana. Oh rabasaka. Karobo koriandarabasika. Hayo makofi hayatoshi. Hayo makofi hayatoshi. Karabasaka. Oh ribasha. Karamandorobosa. Oh roboboboboshata. Karabashana. Oh robosata. Robo koriandarabasa. Oh robosaka. Ongeza makofi na vigelegele. Rikashana. Orobosa. Riboko. Oh roboshata. Robosa. Oroboria. Karabasa. Ongeza vigelegele kwa Bwana. Ongeza vigelegele kwa Bwana.
Ramanda rabasa karabashana oribashana oh roboria karabasa robo koria rabasa robo koria rabasa oh robo sakarabasha karabasa. Yes, Lord. Ni naku amania mwenye niwe. Nyanyua mikono yako juu. Wa iki gi vitani vitani. Umeinua mikono yako juu kwa sauti kubwa. Nina ni na ku ama mwenye ku niwe shaliwa nikiingia vitani wani. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Ninaomba uketi kwenye upo Bwana. Naomba uketi kwenye upo Bwana. Nimetamani tuwe na muda kwa sababu leo kuna jambo maalum ambalo linaenda kutokea hapa, na utaelewa tu baada ya dakika chache. Kwa hiyo nimetamani tuwe na muda ili tumpe Mungu nafasi. Wangapi wako tayari leo? Mwambie jirani yako leo ni siku ya tofauti na kuna upako wa tofauti. Mwambie subiri baada ya dakika chache. Haleluya. Ninayo furaha kubwa sana leo, na kwa moyo unyenyekevu nimshukuru Mungu kunipa neema hii, lakini pia kumshukuru baba yetu Dr. Eliona Kimaro kwa kunipa tena nafasi hii, lakini pia kwa namna ambavyo anaendelea kutulea ili kwamba tuweze kuendelea kukua katika neema ya Mungu na katika usahihi wote, ili tuweze kumtumikia Bwana sawa sawa na mapenzi yake. Mungu akubariki sana baba, najua unatufuatilia na tunakuombea Mungu akupe maisha marefu na uzidi kuwa baraka kwenye maisha ya watu wengi. Na siku ya leo ninayo heshima kubwa sana kutambua uwepo wa baba yetu mchungaji Samuel Sita, mchungaji Sita. Hebu tupungie mkono. Tupungie mkono. Ongeza makofi kwa ajili yake. Mungu akubariki sana baba. Karibu sana. Tumefurahi kuwa na wewe. Amen, amen. Lakini pia tunaye mwinjilisti wetu Msumeno, unaokata kuwili. Hebu tupungie mkono. Mwinjilisti Msumeno. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na kabla sijaendelea nikutangazie kwamba siku ya kesho tutakuwa na maombi maalum na tutaanza saa 12 kamili jioni, na tutakuwa na muda wa kusifu na kuabudu na maombi maalum. Kwa hiyo jitahidi uwahi, na tunatarajia kuwa na mamia ya watu na maelfu ya watu. Kwa hiyo ukichelewa unaweza ukakosa nafasi. Kwa hiyo jitahidi uwahi, na nilikwambia kwamba kesho Mungu ametuahidi kututembelea kwa namna ya tofauti kabisa, na labda ukiona leo utaelewa kesho itakuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitahidi sana uwahi ili uweze kupata nafasi yako. Lakini kabla sijaendelea, nikutangazie kitabu cha mtumishi wa Bwana mtheolojia Emmanuel Kidago, kitabu cha Nguvu ya Kuongezeka, zifahamu njia nne za kibiblia zitakazokufanya uongezeke kiuchumi. Ni kitabu kizuri, nimekisoma kama mara 10 hivi, nasoma na kusoma na kusoma, na nikaona kina vitu vizuri, kwa nikanunua na kingine, kwa ninavyo viwili, ili kimoja kikichakaa kingine niwe nacho akiba. Kwa hakikisha kama hujapata kitabu hiki, hakikisha unakipata, naamini viko pale nje. Ni kitabu kizuri, kitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na nikukaribisha sasa leo tuweze kuendelea. Sema amen. Funika macho yako niseme na Bwana. Mungu, ni siku ya tatu, tuko tayari kukusikiliza tena. Fanya kile ulichoniahidi kwamba utafanya, maana wewe ni Bwana Na ukiahidi unatenda. Katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize vizuri leo, unisikilize vizuri leo. Na siku ya leo kuna jambo ambalo nilitamani kusema kulingana na mtiririko wa notes. Wale watumishi wanafahamu, unapokuwa mtumishi ukiwa na huduma ya wiki nzima unaandaa notes za wiki nzima. Lakini siku ya leo Mungu amenibadilishia gia kutokana na kitu ambacho alinisemesha jana wakati hapa tunaomba ile jioni. Nguvu za Mungu zilitufunika hapa jioni na mahubiri yakaishia njiani. Kwa hiyo wakati tunaomba, nguvu za Mungu zilinifunika nikiwa hapa. Kwa wale ambao walifuatilia jana, nikaanza kuruka hapa, kana luka sijielewi, nguvu za Mungu zimenifunika. Katika uwepo huo wa Bwana, ghafla nikaona maono. Na niliona vitu viwili wakati tunaomba hapa jana. Jambo la kwanza, niliona mti. Niliona mti wakati naomba, niliona mti uliokuwa umepandwa jangwani na umenyauka. Niliona mti uliopandwa jangwani na umenyauka, kwa sababu tunajua jangwani ni mahali pasipo na maji. Kwa hiyo ule mti ukiwa umenyauka, ghafla nikaona malaika amebeba pipa la maji, akaanza kuumwagilizia ule maji, ule mti maji, akaanza kuumwagilizia maji. Na ghafla ule mti ulikuwa kama vile unaenda kabisa kupoteza uhai, ukaanza kuchanua, ukaanza kuchanua, ukaanza kuchanua, ukachanua na kuchanua. Nikashangaa. Alafu nikiwa nashangaa, nikaona tena mito, nikaona mito, na hiyo mito ilikuwa inatiririsha maji, lakini ghafla hiyo mito imekauka, haipitishi tena maji. Hiyo mito ni mito ya maji ile ambayo inatiririsha maji, lakini nikaona imeshakauka, haipitishi tena maji, hakuna maji yanapita hapo. Nikamwona yule yule malaika amebeba pipa la maji, akaja akamwaga kwenye ile mito. Ghafla ile mito ikaanza kupitisha maji. Nikashangaa sana. Na ile mito ilitiririsha maji kwa kiwango ambacho ukija huwezi kujua kama ilikuwa imekauka, huwezi kujua kama ilikuwa haipitishi tena maji. Yanapita maji. Kwa nini? Kwa sababu malaika amemwaga maji na lile pipa la maji alilokuwa nalo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ghafla akaniambia, ghafla yule malaika akaniambia nikiwa hapa kwenye madhabahu, akaniambia hivi, waambie wajiandae. Kuna mtu hajanielewa. Nilikwambia mwaka huu Mungu yuko serious. Na wiki hii Mungu yuko serious. Nakwambia kitu ambacho alinisemesha hapa jana, akaniambia waambie wajiandae. Waambie wajiandae. Mwambie jirani yako jiandae siku ya leo. Tikise, mwambie jiandae siku ya leo. Kwa hiyo nilipotoka hapa jana nikaanza kufuatilia hilo neno jiandae, waambie wajiandae. Nikaanza kulifuatilia kibiblia. Nikaenda kwenye kile kitabu cha Kutoka ile sura 19. Nikuoneshe mistari michache alafu niendelee na kitu ambacho Mungu anataka tufanye leo. Kitabu cha Kutoka sura 19 ule mstari wa 10 na wa 11, na tutasoma wote kwa sauti. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 19 ule mstari wa 10 na ule wa 11. 1 2 3, tusome kwa sauti, twende. Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wazifue nguo zao, wawe tayari kwa siku ya tatu, maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima wa Sinai machoni. Waliomshangilia Bwana ni walioelewa. Hakikuwa kwenye notes zangu, hakikuwa kwenye notes zangu, lakini nilikwambia huu mwaka Mungu yuko serious.
Ni mwaka uliokubaliwa. Tunaenda sawa? Kwa hiyo akaniambia watakase leo na kesho, na siku ya tatu wawe tayari. Kwa nini? Kwa sababu nitashuka. Kwa hiyo siku ya leo Mungu atashuka kwenye maisha yako kwa kiwango ambacho inawezekana kabisa kuna watu ambao leo wakitoka hapa wakienda kwenye daladala wako ribo shandaria basika ribo shaka karamandarabasiko rikamandarabako. Oh, akienda nyumbani wanakusalimia uko ramashandariaba ramandarabasa rima. Oh, ukienda kulala uko riba shanda karabasira oh ramamandarabasa karobosa karabasha karabasa. Mungu alisema waambie wajiandae. Kwa hiyo nimekutangazia mapema kabisa ili ujue ya kwamba leo Mungu anashuka. Mwambie janako Mungu anashuka leo. Angalia kwenye kile kitabu cha Mathayo. Kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 5 na ule mstari wa 6. Taomba tusome tena hapo kitabu cha Mathayo. Nikuoneshe kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 na ule mstari wa 6. 1 2 3 tusome. Ehe. Hizo sauti hazitoshi. Sema kwa imani, ehe. Heri na kiu ya haki, maana hao. Kwa hiyo wanaheri wale ambao wana njaa siku ya leo na kiu ya kupokea nguvu za Bwana. Wanaheri wale ambao wamejiandaa kukutana na Bwana siku ya leo live live. Bwana Yesu asifiwe. Angalia pia kitabu cha Isaya sura ya 44. Isaya sura ya 44 ule mstari wa 3. Isaya 44 ule mstari wa 3. 1 2 3 tusome kwa sauti. Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu yao. Kama unafikiri natania, subiri tu uone baada ya dakika chache utanielewa. Nilikwambia wiki hii hata situmii nguvu kwa sababu maandiko yametimia. Tunaenda sawa? Maandiko yamefanyaje? Yametimia. Kwa hiyo hata sina hofu wala sina shida, kwa sababu najua baada ya dakika chache kuna watu hata vita hawataweza tena kukaa. Hata kwenye floor hutaweza kusimama. Kwa sababu leo Mungu anashuka mzima mzima, live live. Anashuka. Anashuka. Angalia Isaya 41 ule mstari wa 18. Isaya 41:18. Isaya 11, Isaya 41:18. 1 2 3 tusome. Nitafunua vijito vya maji juu ya vilima na chemichemi katikati ya mabonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu. Kwa hiyo waliokaukiwa na nguvu za Bwana leo vijito vya maji vinaachiliwa. Wanaosikia kukaukiwa lile bubujiko limepotea, leo nguvu za Bwana zitamwagwa hapa. Okay, utaniuliza mwalimu, kwa nini nguvu za Mungu zinaachiliwa leo? Kwa sababu siku ya kesho tunaenda kuomba kupambana na maadui zetu. Huwezi kupambana kwa kutegemea nguvu zako. Ndio maana leo inabidi Mungu aachilie nguvu juu yetu, ili kwamba tunapoenda kupambana kesho tusipambane kwa nguvu zetu, tupambane kwa nguvu za Bwana zilizoko ndani yetu. Tunaenda sawa? Kwa hiyo siku ya leo, mwambie jirani yako, siku ya leo. Mkazie kabisa macho, mwambie today, siku ya leo, jiandae kukutana na Bwana kwenye madhabahu ya Kijitonyama. Vijito vya maji vilivyoko Kijitonyama leo vinafunuliwa. Washindi wangemshangilia Bwana hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Na ningetamani kila mtu aliyeko hapa leo asitoke kama alivyoingia, ukutane na Bwana. Na kama huamini, nitaamini kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini natamani uwe kama kichaka ambacho kimekauka, ambacho hata kikipata tu moto kwa mbali kinalipuka, kinalipuka, kinalipuka. Ndio maana nakuandaa, tutakapowasha tu moto kidogo, shap, kile kichaka kinalipuka. Bwana Yesu asifiwe. Na umwambie kabisa jirani yako leo, nipe nafasi, usinibane. Oh, nasikia kufollow in love na hili darasa la wiki hii. Tungemshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu hiyo, andika point ya 4. Andika point ya 4. Kwa sababu hiyo, andika point ya 4. Jambo la 4, andika nini maana ya msaada wa Mungu? Nini maana ya msaada wa Mungu? Kwa sababu somo letu linasema msaada wa Mungu juu ya maadui wanaoinuka katika msimu wako mpya. Na tumeangalia maadui, tumeangalia msimu mpya, lakini hatujaangalia maana ya msaada wa Mungu. Hebu sema msaada wa Mungu. Sema kwa sauti, msaada wa Mungu. Kwa hiyo nini maana ya msaada wa Mungu? Na kabla hatujaangalia maana ya neno au maana ya msaada wa Mungu, tuangalie kwanza maana ya neno msaada. Hebu sema msaada. Sema msaada. Na neno msaada lina maana kama mbili. Neno msaada lina maana mbili. Maana ya kwanza ya neno msaada, maana ya kwanza, maana yake ni kitu kinachotolewa. Msaada ni kitu kinachotolewa kwa mtu mwenye shida. Msaada ni kitu kinachotolewa kwa mtu mwenye shida ili kimsaidie. Ni kitu kinachotolewa kwa mtu mwenye shida ili kimsaidie kuondoa shida aliyonayo. Ni kitu kinachotolewa kwa mtu mwenye shida ili kimsaidie kuondoa shida aliyonayo au kutimiza haja aliyonayo ndani ya moyo wake. Neno msaada ni kitu kinachotolewa kwa mtu mwenye shida ili kimsaidie kuondoa shida aliyonayo au kutimiza haja aliyonayo ndani ya moyo wake. Na maana ya pili ya neno msaada, maana ya pili ya neno msaada ni hali. Maana ya pili ya neno msaada ni hali au kitu anachotoa mtu. Ni hali au kitu anachotoa mtu ili kutimiza haja ya mtu mwingine. Ni hali au kitu anachotoa mtu ili kutimiza haja ya mtu mwingine. Andika kwa hiyo. Andika kwa hiyo. Msaada wa Mungu maana yake. Msaada wa Mungu maana yake. Tuko pamoja? Msaada wa Mungu maana yake ni nguvu au uwezo. Ni nguvu au uwezo unaotoka kwa Mungu. Ni nguvu au uwezo unaotoka kwa Mungu kuja kwa mwanadamu. Ni nguvu au uwezo unaotoka kwa Mungu kuja kwa mwanadamu ili kuondoa shida aliyonayo au kutimiza haja aliyonayo ndani ya moyo wake. Ni nguvu au uwezo unaotoka kwa Mungu kuja kwa mwanadamu ili kuondoa shida aliyonayo au kutimiza haja aliyonayo ndani ya moyo wake. Alafu andika jambo hili: ndani ya msaada wa Mungu kuna vitu viwili ndani yake. Ndani ya msaada wa Mungu kuna vitu viwili ndani yake muhimu ambavyo natamani nivisisitize na uvielewe vizuri, ili tunapoenda pale mwishoni kuomba Mungu ashushe msaada, uweze kuelewa huo msaada unakuja kufanya kitu gani kwenye maisha yako. Kwa hiyo andika, ndani ya msaada wa Mungu kuna vitu viwili. Cha kwanza, ndani ya msaada wa Mungu, jambo la kwanza lililoko ni kuondoa shida au tatizo ulilo nalo. Ni kuondoa shida au tatizo ulilo nalo ambalo kwa jinsi ya kibinadamu limekuwa ni gumu kwako. Ndani yake, ndani ya msaada wa Mungu, cha kwanza ambacho kimefungwa ndani ya msaada wa Mungu ni ili kuondoa shida au tatizo ulilo nalo ambalo kwa jinsi ya kibinadamu limekuwa ni gumu kuondoka kwenye maisha yako. Na najua kila mtu unayenisikiliza hapa unalo tatizo au unayo matatizo. Inawezekana ni kwenye uchumi, kazini kwako, kwenye biashara, kwenye afya yako, na hilo tatizo kwa jinsi ya kibinadamu limeshindikana kutoka. Kwa jinsi ya kibinadamu limekuwa ni gumu kutoka. Na naongea na mtu ambaye inawezekana tatizo lako limekaa miaka kadhaa, wengine miaka 5, wengine miaka 6, wengine miaka 10, wengine miaka 12, na umeshaenda maeneo mbalimbali kutafuta msaada, lakini kwa jinsi ya kibinadamu, maana yake kwa uwezo wa kibinadamu imekuwa ni ngumu hilo tatizo kuondoka kwenye maisha yako. Kwa hiyo msaada wa Mungu unapoachiliwa, yale impossible ambayo yamekuwa magumu kwa jinsi ya kibinadamu kuondoka, msaada wa Mungu unapokuja unayaondoa. Msaada wa Mungu unapokuja unayaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jioni ya leo, ikiwa unaumwa ugonjwa ambao kwa namna ya kibinadamu ni impossible yako na imeshindikana kuondoka, tutakapoita msaada wa Bwana, uwe na uhakika ugonjwa wako utauacha kwenye madhabahu. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Au inawezekana shida yako umekuwa unasumbuliwa na roho ya madeni, na umeingia msimu mpya, bado pia roho ya madeni na kuandama. Kwa jinsi ya kibinadamu imeshindikana kuondoka. Kwa hiyo leo tutakapoita msaada wa Bwana, oh, kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Maana yake hiyo roho ya madeni itabaki kwenye madhabahu na Mungu atakupa hazina zako ambazo zimefichwa gizani. Washindi wangesema amen. Andika jambo la pili lililoko ndani yake. Jambo la pili. Jambo la pili ni kutimiza haja ya moyo wako. Ni kutimiza haja ya moyo wako ambayo umeshindwa kuitimiza kwa uwezo wako wa kibinadamu. Ni kutimiza haja ya moyo wako ambayo kwa jinsi ya kibinadamu umeshindwa kuitimiza. Na najua hakuna mtu ambaye hapa kwenye moyo wake hana haja. Manake huna hitaji ndani ya moyo wako, hakuna mtu, kila mtu anayo haja yake. Kuna vitu ambavyo ungetamani ufanye au vitokee kwenye maisha yako, na umestruggle kwa jinsi ya kibinadamu, lakini vimeshindikana. Kwa hiyo msaada wa Mungu unapokuja ni kwa ajili ya kukusaidia kutimiza ile haja ya moyo wako.
Na kwa nini nakueleza kitu cha namna hii? Nilikuwa kwenye maombi wiki kadhaa zimeisha. Hii ni huduma yangu ya kwanza kwa mwaka huu tangu tulipomaliza ule mkesha. Tulipomaliza ule mkesha nilienda mlimani kuomba. Nikakaa siku 7. Na nilikuwa na haja ndani ya moyo wangu ambayo natamani Mungu afanye. Nimeomba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano. Nimeishiwa nguvu kabisa, hata kusimama siwezi, hata kuongea siwezi, kwa sababu nilienda mfungo wa muda mrefu kidogo, wewe mwelewa. Sema amen. Kwa hiyo nimeishiwa nguvu, mwili hauna nguvu, siwezi kuongea, siwezi kusimama. Kwenye moyo wangu ninayo haja ambayo natamani Mungu afanye. Cheki Mungu alichofanya. Ilipofika siku ya tano, ni usiku. Kule mlimani nimezungukwa na milima, nimezungukwa na miti na ndege. Hakuna kingine ambacho naona kule. Kwa hiyo ni ndege tu nasikia na miti. Ni usiku. Ghafla nguvu za Mungu zilishuka kwenye ule mlima. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, aliona kilichotokea. Nguvu za Mungu zilinifunika pale, na nikajikuta nilikuwa siwezi kuinuka. Nguvu za Mungu zinanirusha pale. Yule rafiki yangu akashangaa, naye pia ameflat, hawezi kusimama. Anashangaa namna ambavyo nguvu za Mungu zinanirusha, zinanitetemesha. Na nguvu za Mungu ziliposhuka ghafla, oh, nilikuwa na haja ndani ya moyo wangu ambayo siwezi kukwambia. Saa hiyo hiyo Mungu akafanya. Ribo shaka rabasako robo shata. Kwa hiyo nikaelewa ya kwamba zile nguvu za Bwana zilishuka maalum kwa ajili ya kunisaidia katika ile haja ambayo nilikuwa nayo ndani ya moyo wangu, ambayo kwa jinsi ya kibinadamu nimepambana na kupambana imeshindikana. Lakini nguvu za Bwana zilipokuja, oh, zikatimiza haja niliyo nayo. Kwa hiyo kuna watu ambao mko hapa leo, oh, nguvu za Bwana zitakaposhuka juu yako leo zitatimiza haja ulio nayo. Sijajua haja ulio nayo ndani ya moyo wako. Oh, kama haja yako ni kukua kihuduma, oh, nguvu za Bwana zitakusaidia kutimiza haja yako. Kama haja ya moyo wako, oh, ni kupata kazi, nguvu za Bwana zitakusaidia kupata kazi. Kama haja ya moyo wako ni kupata kibali, nguvu za Bwana, oh, zitakusaidia kupata kibali. Washindi walioko hapa wangesema amen. Na kama haja ya moyo wako ni kupata uponyaji, nguvu za Bwana zikishuka zitakusaidia kupata uponyaji. Kwa hiyo nikueleze kabisa mapema ya kwamba tutakapoanza kuomba hapa, wala uelewe kabisa kwamba kuna saa nyingine sio mapepo, ni nguvu za Bwana. Tunaenda sawa? Kwa sababu kuna watu ambao wanazuia nguvu za Mungu zinapowashukia juu yao. Kwa sababu kuna saa nguvu za Mungu zinakufunika na unashindwa kustahimili, unasikia kama vile kudondoka. Sasa kuna mtu anasema nikidondoka watanionaje? Si watasema nina pepo? Kwa hiyo unavozuia namna hii ndo unazuia msaada wa Bwana. Na nimekwambia msaada wa Bwana unakuja na vitu viwili. Maana yake umezuia hayo mambo mawili kutokea kwenye maisha yako. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo siku ya leo nguvu za Mungu zitakaposhuka, ukisikia zinakutetemesha au ukasikia kudondoka, sio mapepo. Tunaenda sawa? Na wahudumu leo, ukiona mtu ameshukiwa na nguvu za Bwana, mwache tu, mwache tu, usimguse, ni nguvu za Mungu zinamkarabati. Na leo hatutakemea pepo, nguvu za Bwana zitapita. Kama haja yako ni uponyaji, nguvu za Bwana zitakupa uponyaji. Tunaenda sawa? Hebu tutakiane mkono namna hii kama mnanielewa. Wangapi wana haja ya kupokea nguvu za Bwana leo? Wangapi wana kiu ya kupokea nguvu za Bwana leo? Wangemshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka tuangalie kwa mtiririko ufuatao. Andika jambo la kwanza. Nataka tuangalie pointi ya 4 kwa mtiririko ufuatao. Andika jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza andika. Mungu anataka tujue katika mwaka uliokubaliwa. Mungu anataka tujue katika mwaka uliokubaliwa anazo nguvu za kutusaidia kuondoa shida na matatizo tuliyo nayo na kutimiza haja tulizo nazo ndani ya mioyo yetu kwa muda mrefu. Mungu anataka tujue katika mwaka uliokubaliwa anazo nguvu za kutusaidia. Anazo nguvu za kutusaidia kuondoa shida au matatizo tuliyo nayo na kutimiza haja tulizo nazo ndani ya mioyo yetu kwa muda mrefu. Alafu rudi kwenye kile kitabu cha Isaya sura 61 ule mstari wa kwanza na wa pili, nikuoneshe mambo machache pale. Isaya 61 ule mstari wa kwanza na wa pili, nikuoneshe mambo machache pale. Naomba mtumishi tupe Isaya 61 na naomba tusome wote kwa sauti moja, mbili, tatu, twende. Roho wa Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana ametia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo na kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Weka pause kwanza hapo nikuelezee. Sasa unisikilize. Nimekueleza hivi ya kwamba Mungu anataka tujue katika mwaka uliokubaliwa anazo nguvu za kutusaidia kuondoa shida na matatizo tuliyo nayo na kutimiza haja tulizo nazo ndani ya mioyo yetu kwa muda mrefu. Na kwa nini nimekuonesha kitabu hiki? Nilikueleza ya kwamba haya ni mahubiri ya Yesu ya kwanza. Na unaona akija akitafuta mahali palipoandikwa ya kwamba roho ya Bwana Mungu i juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta. Hayo maneno alitaka watu wajue ya kwamba nimekuja na msaada. Tunaenda sawa? Manake kwangu nguvu za Mungu zilizonifunika ni Mungu amenipa kwa ajili ya kuja kwenu. Ninapokuja kwenu, hizi nguvu za Mungu zilizoko juu yangu zinakuja kama msaada kwa ajili yenu. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuwasaidia kuondoa matatizo mlionayo na kwa ajili ya kutimiza haja mlizo nazo ambazo mmekuwa nazo kwenye mioyo yenu kwa muda mrefu ambazo hazijaondoka. Unasema, mtumishi, umejuaje? Angalia anachosema hapa. Anasema roho ya Bwana Mungu i juu yangu kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo. Hebu sema waliovunjika moyo. Sema kwa sauti, waliovunjika moyo. Kwa hiyo namba moja hapo andika waliovunjika moyo. Waliovunjika moyo maana yake wamekata tamaa. Wamefika mahali wakaona kama vile haiwezekani. Matatizo walionayo hayawezi kuondoka. Shida walizonazo haziwezi kuondoka. Hawawezi kupata msaada tena. Kwa hiyo wamefika mahali mioyo yao ikavunjika. Kwa hiyo sasa cheki. Kwa hawa watu mioyo iliyovunjika, manake hawa watu mpaka mioyo yao ikavunjika, maana yake kuna matatizo wamekutana nayo yakapelekea mioyo yao kuvunjika. Kwa hiyo nguvu za Mungu zinazokuja zinaenda kwao kama msaada. Jambo la kwanza ni kuondoa tatizo lililosababisha wakavunjika moyo. Tunaenda sawa? Lakini pia mpaka wakavunjika moyo, ndani ya mioyo yao walikuwa na haja wanazo, na walitamani hizo haja zitimie na hazikutimia. Kwa sababu hazikutimia, ndani yao wakavunjika moyo. Kwa hiyo Mungu anapokuja, jambo la kwanza anakuja kuwasaidia kuondoa kilichosababisha mioyo yao ikakata tamaa, ikavunjika moyo. Na akishaondoa anatimiza haja walizokuwa nazo ndani ya mioyo yao. Ndio maana akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta na amenipa kama msaada kwa ajili yenu, ya kwamba yeyote aliyevunjika moyo uko msaada kwa ajili yake. Yeyote ambaye ana shida kwenye maisha yake uko msaada wa kuondoa shida. Yeyote ambaye ana haja ambayo haijatumia kwa muda mrefu, kwa sababu ni mwaka uliokubaliwa, oh, nguvu za Bwana ziko kwa ajili ya kutimiza haja yako, maana ni mwaka ambao umekubaliwa. Washindi wangesema amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anaendelea kusema na kuwatangazia mateka uhuru wao.
Maana unaona kuna watu ambao wametekwa, na si tu kwamba wametekwa, inawezekana kwa jinsi ya kibinadamu ukitazama unajiona uko kawaida, lakini uchumi wako umetekwa. Nilikuonesha ya kwamba katika msimu mpya unapofunguka, maadui wana kawaida ya kushikilia hazina zako. Kwa inawezekana uchumi wako umetekwa, maisha yako yametekwa, afya yako imetekwa, na wewe huna habari. Kwa hiyo anasema nguvu za Mungu zilizoko juu yangu ni kwa ajili ya kuwasaidia kutangaza uhuru kwa ambao wametekwa, ambao uchumi wao umetekwa, ambao afya zao zimetekwa. Kwa hiyo nguvu za Mungu zilizoko juu yangu ni kwa ajili ya kutangaza uhuru. Na mimi Bwana amenituma kwa ajili yako leo ya kwamba nitangaze uhuru kwenye ndoa yako, nitangaze uhuru kwenye biashara yako, nitangaze uhuru kwenye huduma yako, nitangaze uhuru kwa watoto wako, nitangaze uhuru kazini kwako. Wanaonielewa wangesema amen hapa. Wangapi wananielewa hapa? Wangesema amen yenye nguvu. Haleluya, haleluya. Lakini pia jambo lingine anasema na kuwafungua waliofungwa. Maanake wako watu ambao wamefungwa. Kwa hiyo hawa watu waliofungwa kwao ni matatizo, kwao ni tatizo. Na kuna mtu ambaye inawezekana uchumi kwako umefungwa, ndio maana unakutana na hali za madeni, unakutana na matatizo ya uchumi. Au inawezekana ndoa yako imefungwa, ndio maana ndoa yako haina amani. Kwa hiyo kwako ni tatizo. Kwa hiyo hawa watu Yesu alipokuwa anaenda kwao, wao walikuwa na matatizo, lakini Yesu anawaambia ninazo nguvu za kuwasaidia kutoka kwenye matatizo mlio nayo, na hamtakaa hapo tena, hamtashikiliwa tena. Oh, Bwana kanituma kwa ajili yako mama, umefungwa kwa muda mrefu, umekaa hapo kwa muda mrefu. Oh, nisikilize baba, umesarauliwa kwa muda mrefu. Oh, umehangaika kwenye hilo tatizo kwa muda mrefu. Oh, siku ya leo Bwana yuko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Siku ya leo upako uko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Washindi wanaonielewa wangesema amen, wangesema amen, wangesema amen. Oh, na nimekueleza ya kwamba heri walio na njaa na kiu ya haki. Inawezekana ndani yako umekuja kwenye madhabahu lakini hauna kiu ya kukutana na Bwana, hauna kiu ya kupokea msaada. Lakini nakwambia wale ambao wana kiu ya kukutana na Bwana leo hawataondoka na matatizo walio nayo. Rika shanda rabasata karabasana. Oh, napozungumza namna hii, wale ambao wamejiconnect kwa Bwana, nguvu za Mungu zitaanza kupita juu yao, zitaanza kupita juu yao, kwa sababu ni mwaka ambao umekubaliwa kwa ajili yako. Oh, umekuja kwenye madhabahu una matatizo, utaondoka na amani yako, utaondoka na ushindi. Rika shaka rabasata. Oh, umekuja kwenye madhabahu unazo haja ndani ya moyo wako. Oh, Bwana leo atasema kama Eli alivyomwambia Hana ya kwamba enenda kwa amani na ukapokee haja ya moyo wako, ukapokee haja ya moyo wako. Wangapi wanapokea haja? Ayayayaya, wako wapi ambao rika shanda rabashata? Oh, Bwana anatafuta watu kama kina Hana ambao wamelia kwa muda mrefu kwa sababu ya tatizo la utasa walio nao na wanatamani kumpata Samueli. Oh, nasimama kwenye hii madhabahu kama kuhani Eli wa zamu ya kwamba enenda kwa amani yako na Bwana akujalie haja za moyo wako. Akuja ya. Rabashanda rabasa karabashanda. Nasema hivi, oh, enenda kwa amani na Bwana akujalie haja ya moyo wako. Wangapi wanapokea hapa haja za mioyo yao? Wangapi wanapokea hapa? Ramashaka rabasa karabashanda rabakoroboshaka. Oh, heri walio na njaa na kiu ya haki, maana wanapokea, maana wanapokea, maana wanapokea. Oh, heri ambao wanasema ya kwamba hili neno limetimia kwangu leo, matatizo nilionayo yanaondoka, magonjwa nilionayo yanaondoka, kudharauliwa niliko nako kunaondoka, oh, fedheha nilionayo inaondoka, oh, kutemewa mate kunaondoka. Rika shata, Bwana anakupa heshima. Karabashana. Wangapi wanapokea hapa? Wangapi wanapokea hapa? Karabashaka, unasikia nguvu za Bwana juu yako. Anza.
Kunena kwa lugha, anza kunena kwa lugha, anza kunena kwa lugha. Nimekwambia sio mapepo, ni nguvu za Bwana. Heri walio na njaa na kiu ya haki, maana Bwana leo anashuka, Bwana leo anashuka, anashuka kwa ajili yako dada. Na tayari kuna watu wanapokea, kuna watu wanapokea, kuna watu wanapokea. Karabosha karabashaka. Nyanyua mikono yako juu. Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa. Nimesema Mungu yuko hapa, yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Tayari, tayari, tayari. Tayari yuko hapa, yuko hapa. Neno limetimia, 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 limetimia. Ukisikia kusonga mbele, songa mbele. Neno limetimia. Ribo shaka rabasaka. Mungu yuko hapa tayari, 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 tayari yuko hapa, tayari yuko hapa. Nyanyua tu mikono yako juu. Yuko hapa tayari, yuko hapa tayari. Anapita, anapita, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Oh, kuondoa tatizo ulilo nalo na kukupa haja ya moyo wako, na kukupa haja ya moyo wako. Oh, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Oh, rapakorobosata karabasana, anashuka kama alivyosema, anashuka kama alivyosema, kama alivyosema, kama alivyosema. Oh, wanaheri wale ambao wana njaa na kiu ya haki, wanaheri wale ambao wana haja ya kupokea, wanaheri wale ambao wamejiandaa kupokea, wanaheri wale ambao wamejiachilia mbele za Bwana. Rabashaka raba karabasana karabasata, upako juu yako, upako juu yako, anapita, anapita. Nyanyua tu juu mikono yako, jiachilie mbele za Bwana. Ukisikia maneno ambayo hauyajui, wewe yatamke, yaseme, yaseme hayo maneno, yaseme hayo maneno, tamka hayo maneno, tamka hayo maneno, haya sema hayo maneno, hata kama ni riba baba baba baba, sema, sema, hata kama ni mama mama mama, sema hayo maneno, sema hayo maneno anayokupa, anayokupa, yatamke, yatamke, yatamke. Haya chochea, haya chochea, haya tunapanda, tunapanda, moto ongezeke juu yako, uongezeke juu yako, uongezeke juu yako, juu yako, juu yako, juu yako, juu yako. Wako watu wanapokea, wako watu wanapokea. Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa. Karabasaka, karabandarabasika. Umekaa jela kwa muda mrefu, umekaa jela kwa muda mrefu. Yesu yuko hapa tayari. Nguvu za Bwana, tayari nguvu za Bwana zinapita, zinapita, zinapita. Karabasika, nena kwa lugha, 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 nena, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Upako, upako. Haya, nena kwa lugha. Haya, tunapanda, ongeza, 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 chochea, chochea, chochea. Rabashaka raba karabasana karabasa. Oh, ribosaka arabashata karabasana arabasika. Anashuka, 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 anashuka mpaka nyumbani kwako, mpaka kwenye duka lako, mpaka kwenye huduma yako. Anashuka karabasana, karabasana, anashuka uko upako. Oh, mbingu za Kijitonyama zimefunguka, zimefunguka, zimefunguka. Oh, ardhi inashika moto, ardhi inashika moto, ardhi inashika moto. Mahali uliposimama ni moto, mahali uliposimama ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Oh, rabasha karabasha karabasha karabasa. Oh, ribosa. Oh, ribobokoria. Endelea kunena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Pokea nguvu, pokea nguvu. Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu kabisa, juu kabisa, Juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa. Nitahesabu mpaka tatu. Utasema asante Yesu. Utaendelea kusema Yesu, utaendelea kusema asante Yesu, na ghafla ulimi wako utakamatwa, utasikia maneno ambayo hauyajui. Wewe yatamke mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, asante Yesu. Endelea, endelea, endelea. Sema asante Yesu, sema asante Yesu, sema asante Yesu, sema, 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 sema. Usimwangalie jirani yako, wewe na Bwana, wewe na Bwana. Oh, omba kwa namna ambayo unaona kama vile uko wewe na Mungu, wewe na Mungu, wewe na Mungu. Mweleze matatizo ulio nayo, haja ulio nayo, mweleze. Yuko hapo, yuko hapo. Another touch, another touch from heaven, another touch from heaven. Upako, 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 karabasana, upako. Watu wanapokea, bado wewe, bado wewe, bado wewe. Oh, mpaka hapo nyumbani kwako unatutazama kwa njia ya television, upako unapita juu yako, unapita juu yako, unapita juu yako. Oh, rapako karabasata, pokea, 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 pokea. Watu wanapokea. Oh, robo shata karobo sanda karobo sika orobo shata robo korianda. Oh, akokoriata akariandarasa. Oh, alisema atashuka, alisema atashuka, alisema atashuka, alisema atashuka. Oh, ribo shata. Oh, robo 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 shata karabandarabasa. Endelea kuomba, endelea kuomba, jiachilie mbele za Bwana. Upako, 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 upako. Yes, watu wanapokea. Bado wewe, achilia, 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 achilia. Haya, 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 ninaamuru sasa moto uongezeke tena, uongezeke, uongezeke juu ya watu. Haya, tayari, tayari, haya tayari, haya tayari, haya tayari, haya tayari, haya tayari, tayari. Pokea, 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 pokea. Oh, rishandaraba, rishandaraba, rishanda, oroboshata karabashandaraba. Oh, rakokoria. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Achilia, achilia, achilia. Haya, haya, tunapanda, tunapanda, tunapanda. Haya, panda, ongeza, ongeza, ongeza. Wala sio mapepo, ni nguvu za Bwana, ni nguvu za Bwana. Raba shaka raba karaba shanda. Watu wanapokea, watu wanapokea, watu wanapokea, watu wanapokea, watu wanapokea. Another touch, another touch, another touch. Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana. Inua mikono yako juu. Yes Lord. Yes Lord. Roho Mtakatifu anaangalia kiu ulio nayo. Kuna watu sasa hivi wanapokea nguvu. Wanapokea nguvu. Haya, na hesabu mpaka tatu. Ile mara ya tatu kuna anointing isiyo ya kawaida itapita juu ya watu. Na hesabu mara ya kwanza, tengeneza kiu ndani ya moyo wako. Mara ya pili, mara ya tatu, pokea, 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 pokea. Oh, rishanda, risaka, oh, risaka, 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 oh, rishata, karabasa. Haya, pokea, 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 pokea. Yes, yes, bado wewe, bado wewe, bado wewe, bado wewe. Achilia, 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 achilia. Rabashata, unasikia kupiga magoti, piga magoti kwa Bwana. Rabashata, upako, upako, upako. Oh, ni mwaka uliokubaliwa, Uliokubaliwa kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Oh, double touch anointing, double touch, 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 double touch. Mungu Baba, jina lako,
Mungu Baba uliye mbinguni,
jina lako, jina lako,
jina lako
jina lako, jina lako
Baba litukuzwe.
Litukuzwe siku ya leo, siku ya leo.
Mungu Baba,
Mungu Baba, Mungu Baba, nyanyua mikono yako.
uliye mbinguni,
Ufalme wa Bwana unashuka leo, unashuka leo, unashuka leo, leo.
jina lako Baba litukuzwe.
Litukuzwe, litukuzwe, litukuzwe ufalme wako,
Ufalme
ufalme wako, ufalme wako.
wako uje,
Oh, uje, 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 uje. Ribo shaka, karobo robo shata, robo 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 shata, karobo sha.
mapenzi yako Baba yatimizwe.
Oh, rabashanda. Oh, ufalme wako, ufalme wako, karobos, uje siku ya leo, uje siku ya leo.
Ufalme wako uje,
Oh, mapenzi yako, mapenzi yako, karobosa, karobosa, karoboshata, karobosa.
mapenzi yako Baba yatimizwe. Ufalme
Oh, ufalme wako, ufalme wako, robosa, karabashanda rabasa, rando robosika, robo robo robo, karabashanda.
wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe.
Oh, ripako, ufalme wako, ufalme wako, ufalme wako.
Ufalme
Oh, robo shaka, robo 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 robo, robo shaka, robo shaka, karobo shaka.
wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Oh, robo shaka, karobo shaka, robo, robo, oh, robo, karobo shaka, karobo shanda, oh, robo shaka.
Ufalme wako uje,
Mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, mapenzi yako, oh, mapenzi yako, mapenzi yako, ufalme.
mapenzi yako Baba yatimizwe. Ufalme
Robo shaka, endelea kuomba, endelea kuomba. Oh, rabashaka, karabasaka, karabashanda.
mapenzi yako Baba yatimizwe.
Oh, robo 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 robo, ribo shaka, karabasa, oh, robo shaka, karobo koria, oh, robo shaka, robo shaka, karabashanda, karabasaka, karobosha, robo shaka, robo koria saka, karabashanda.
Ufalme wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe.
Endelea, endelea kuomba, endelea kuomba.
Nilalapo
Yes, nilalapo na niamkapo.
na niamkapo
Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord.
wema wako bado uko kwangu.
Wema wako, wema wako. Yes, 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 yes.
Nilalapo
Nilalapo, nilalapo, nilalapo.
na niamkapo, we Baba,
Nani amkapo, nani amkapo.
wema wako bado uko kwangu.
Wema wako, wema wako. Robo shakarabasa.
Nilalapo
Oh, nilalapo, nilalapo. Nani amkapo, nani amkapo.
niamkapo,
Robo koshata, karobo shanda.
wema wako bado uko kwangu.
Oh, ribo shata, karobo shaka, oh, robo shaka, rabako, oh, ribo sa, karabashanda, karabasako, oh, robo shika, oh, robo shaka, oh, robo shaka, karabashanda, robo koria shaka, oh, robo shaka, oh, nilalapo, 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 nilalapo.
Nimezungukwa na nguvu zako, ewe Yesu rafiki mwema. Nilalapo na niamkapo,
Oh, nani amkapo, nani amkapo. Robo koria shaka, wema wako, wema wako Bwana, wema wako, robo shaka, oh, ripo korobosha, oh, ribo shata, robo, oh, ribo korobosha, robo shata, robo karabasha, robo karabasha, oh, ribo shata, karabasha, karabashanda, oh, robo shaka, oh, robo shaka, oh, robo shaka, oh, Oroboshaka, Karoboshata, upako, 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 upako.
wema wako bado uko kwangu. Nimezungukwa, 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 Nimezungukwa. Nimezungukwa.
Oh, Roboshata, Karabasha, Randarabashik, oh, Robo, Rapako, Karabasha, oh, Rikashata, Rikasaka, oh, Roboshaka, oh, Robosha, Roboshata, Karabasha, Rabako, endelea, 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 Robos, Korobo, Robo, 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 Rabashanda, Karabasaka, Karabashanda, oh, Rabako, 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 oh, Robosa, Robosa, Roboshata, Karabashanda, Karabasaka, oh, Ripako, Karabashanda, oh, Robokoria, Robosa, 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 oh, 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 Ri, oh, Rico, Korobosa, Rabo, Mandorobosi, Rabashan, Karabasa, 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 Oroboshata, Karabasha, oh, Riboshaka, Riboshaka, Karabashika, Karobosika, Karobosa, Karabashana, Orobosika, Karabako, Orobosaka, Robosha, Karabas.
Ilalapo. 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 Niamkapo. Wema wako. Wema wako. Wema. Wema wako. Wema wako. Bado uko kwangu. Nimezungukwa nguvu zako. Okorabashekeyende. Korabasayende. Yamando. Yamando. Ribasekeyende. Koriamando. Ribasekeyende. Korabaseke. Rimakayamando. Koriabaseke. Ribasende yebo. Karabaseye.
Yes, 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 yes. Ropa, Korobos, Rik, Orobos, oh, Riboshak, Karabasa, Orobosha, Karabaha, Orobobobobo, Rapako, Karabasa, oh, Riboshata, Karabasana, Robobobobobo, Rikashat, Karobosik, Robokosha, Karabasa, Riboshata, Karabasana, oh, Ripako, Korobosa, Karabashana, Rabako, oh, Ribo, oh, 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 Ribo, Karabasa, Mandorobosi, Ribosha, Karobosha, Karobosha, Ribosha, Orobos. Yes. Nyanyua mikono yako juu. Juu kabisa. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, uachi ninyauke. Oh, touch, touch, pokea, pokea, touch. Yes, upako. Yes, watch, watch ninyauke, watch ninyauke. Touch. Yes, yes, touch. Yes, power, power, power. Yes, touch, touch. Yes, pokea, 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 pokea. Korobos. Oh, robos. Yes, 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 Lord. Watch ninyauke, watch ninyauke. Nakupenda, nakupenda. Rabasha, touch.
Yes, pokea, pokea, pokea. Touch. Yes, power. Yes, power. Pokea kwa damu ya Yesu. Yes. Touch. Ndio. Pokea, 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 pokea. Korobosha, korobosha, robos, robo koriandarabasa. Yes. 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 Yes, Lord. Nyanyua mikono yako juu. Wako watu wanazaa kitu ndani yao. Kuna wengine huduma zinazaliwa ndani yao. Utumishi unazaliwa ndani yako. Upako unapita. Pokea, pokea. Kuna kitu cha utumishi kinazaliwa. Kuna kitu cha utumishi kinazaliwa ndani yako. Pokea. Touch, yes. Pokea. Touch. Ndio. Pokea. Yes, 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 yes. Touch. Ndio. Pokea. Yes. Yes. Robo. Robo sakarabasha. Robo sakarabasha. Robo sakarabasha. Oh, robo saka. Robo sakarabasha. Oh, pokea. Oh, pokea. Oh, pokea. Oh, pokea. Robo sakarabasha.
Hallelujah. Ekueme, Ekueme,
Yes, yes, yes.
Ekueme, Ekueme.
Kuna kitu kinazaliwa ndani ya watu. Ndani ya watu.
You are the living God.
Ndani ya watu.
Oh,
Wako watu, usizuie. Usizuie. Kuna kitu kinazaliwa.
yes, no one like you.
Upako juu yako. Karobo sata. Karabashana.
You are the living God.
Oh, there is something is happening.
Oh,
Is happening. Robo shaka.
yes, no one like you.
Pokea. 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 Oh, robo shata.
Ekueme,
Karobo sik. Robo shaka.
Ekueme, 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 Ekueme. You are the living God. Oh,
Yes, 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 yes.
there's no one like you.
Yes. Yes.
You are the living God.
The living God.
Oh,
You are the living God.
there's no one like you.
Robosa.
Thank you, Jesus.
Nyanyua mikono yako juu. Nataka tumalize hapa. Tutakuwa na muda mrefu siku ya kesho. Lakini wako watu ambao wana udhaifu kwenye miili yao. Au una ndugu yako anaumwa, au wewe mwenyewe, na ungetamani kupokea uponyaji. Lakini pia wako watu ambao wanatamani kumtumikia Bwana na hawajui mahali pa kuanzia. Wako watu wa namna hiyo, songa hapa mbele. Una ndugu yako anaumwa, au wewe mwenyewe unaumwa, au ungetamani kumtumikia Bwana na hujui mahali pa kuanzia, songa hapa mbele. Wakati tunaimba wimbo, songa hapa mbele.
See how
Nasikia kuitwa
sauti yako
Nyanyua mikono yako juu.
nikasafiwe kwa damu
Yes, yes. Songa hapa mbele, songa hapa mbele.
yako
Ukifika hapa nyanyua mikono yako juu.
ikwa
Jiachilie mbele za Bwana. Ribo shandarabasa.
nasi
Nasikia kuitwa.
kia kuitwa
Nasikia kuitwa.
nasa
Na sauti yako.
Utiako
Oh, na sauti yako. Na sauti yako.
ika
Nikasafishwe.
safiwe kwa damu
Yes, yes. Kwa damu, kwa damu, kwa damu ya kuangikwa kwako.
yako
Robo saka.
kikwa kwako
Nimesogea, nimesogea. Robo shakarabas. Nimesogea.
meso
Mwambie Bwana nimesogea. Mwambie nimesogea. Nimesogea. Robo shata. Mwambie nimesogea. Oh, mtini pako. Nimesogea. Nimesogea. Robo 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 robo. Nimesogea.
ni safi kwa damu
Nimesogea. Ya kuangikwa kwako. Ya kuangikwa kwako.
yako
Yes.
ikwa kwako
Yes. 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 Nimesogea. Mwambie nimesogea.
mesogea
Pazia Yesu sauti yako. Nimesogea.
chini pako
Robo shaka. Robo shaka rabasaka. Unisafi.
ni safi kwa damu
Ya kwa
yako ikwa kwako
ikwa. Nyanyua mikono juu kila moja, tunamalizia. Nataka tuimbe kwa sauti bila vyombo. Tumwambie nimesogea kwa sauti kubwa. Nimesogea. Paza sauti yako kwa Bwana. Mwambie kama unamuona live, kama yuko mbele yako. Tini. Huni safi. Mwambie kwa sauti kubwa, huni safi.
safi
Ya kuangikwa kwako. Ya kuangikwa. Tumwambie kwa sauti, nasikia kuitwa. Nyanyua mikono yako juu, nasikia kuitwa. Nasikia
kwitwa
na sauti yako Bwana. Kama unasikia kuitwa ndani yako, itika kwa Bwana. Itika kwa Bwana. Itika kwa Bwana. Ndio Bwana.
safi
Kuna watu nguvu za Bwana zinashuka juu yao. Ya kuangikwa kwako Bwana.
kwa
Mwambie tena kwa sauti, nasikia kuitwa.
nasi
Ongeza sauti yako mpaka asikie.
kia kwitwa
Na sauti yako Bwana.
nasa
Ndio Bwana.
utiako
Yes Lord. Mwambie Bwana.
you oh ya akwa iko imesogea
Yes Lord. Nimesogea.
chini pako
Nimesogea Bwana. Nimesogea.
unisafi
Ni safi kwa damu
kwa damu
kwa
yakwa kiko kwako.
kwa. Yes Lord. Yes Lord.
Lord.
Nyanyua mikono yako juu kwa Bwana. Tumalize sasa hivi. Nyanyua mikono yako, sema e Bwana Yesu. Sema kwa sauti, e Bwana Yesu. Jioni ya leo ninasogea mbele zako kwa damu ya Yesu. E Bwana, nimesikia sauti yako. Jioni ya leo ninaitika kwako. E Bwana, niko tayari, niko tayari. Wewe ambaye ulimpaka mafuta Daudi, e Bwana, jioni ya leo nipake mafuta yako, nipake mafuta yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bwana, Bwana, kila ugonjwa, kila udhaifu juu ya mwili wangu leo, toka, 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 achia, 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 toka, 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 achia, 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 moto, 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 toka, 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 toka. Haya, kemea, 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 kemea. Haya, kemea.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kumwambia Mungu.
Rabashanda karabasaka.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti hai, wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu unayeweza yote. Asante kwa neno lako la uzima, e Bwana, lililopita katikati yetu, e Bwana. Tunaona jinsi ulivyotuhudumia waziwazi watoto wako wa kiume na wa kike tulioko mahali hapa. E Bwana, tumeona nguvu zako, tumeona uweza wako, umeshuka kwa kiwango cha hali ya juu kuja kutuokoa, kuja kuponya magonjwa, magonjwa mbalimbali, magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi yamewaachia, yamewaachia mauvimbe ya kila aina. Tumeona e Bwana ukiwatendea watoto wako wa kiume na wa kike kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Tunasema asante kwa maana e Bwana umetutendea jioni ya leo, jioni ya leo tumeuona mkono wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana. Hebu nyosha mkono wako namna hii, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa wema wako, kwa nguvu zako nilizoziona wazi wazi, kama ambavyo kinywa cha mtumishi wako kimenena mema juu yangu. Kuanzia leo, kuanzia leo nimemkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote. Mimi ni wa kwako e Bwana, maana umenitendea, maana umenitendea, maana umenitendea, maana umenitendea. Asante Bwana kwa kunijibu haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu, haja ya moyo wangu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Mpigie Yesu makofi. Ongeza makofi kwa Bwana. Ongeza makofi, ongeza makofi.
Yes.
Piga makofi nayo ya shangwe. Piga makofi ya shangwe na vigeregere, maana Bwana ametenda makuu. Haleluya!
Nasema asante.
Haleluya!
Nasema
Asante. Yes.
asante. Nasema, nasema asante.
Nasema
Weka mkono wako namna hii, ishara ya kushukuru.
asante,
Yes, namna hii.
nasema, nasema
Nasema asante. Yes.
asante sana, nasema asante, nasema asante, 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 asante.
Ongeza makofi kwa Bwana.
Sadaka yako, shika sadaka yako mahali ulipo. Shika sadaka yako nzuri, tuweze kumshukuru Mungu kwa kututendea mambo makubwa na ya ajabu. Wakati huo endelea na huo wimbo, wakati kila mmoja anachukua sadaka yake, endelea na huo wimbo wa praise.
Kuyoba ndaga Jesu.
Yes. Hey.
Kuchoba daga Jesu, daga Jesu, daga Jesu, daga Jesu, daga Jesu, kuchoba,
Shika sadaka yako nzuri.
Yoba ndaga Jesu.
kuchoba,
Kuyoba ndaga Jesu.
daga Jesu,
Ndaga Jesu.
daga malafiare,
Ndaga Jesu.
daga tata.
Ndaga Tata.
Kwa dakika moja sema jambo juu ya sadaka yako hiyo. Uiunganishe pamoja na haja ya moyo wako. Sema jambo moja. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya sadaka za watoto wako hizi. Watoto wako wameshika sadaka zao nzuri. E Mungu, ninazibariki, ukazitume zikaweze kuleta matunda yaliyo mema kwenye maisha yao, sawasawa na walivyoomba. E Bwana, ninaziombea zikaweze kufaa mbele yako, zikaweze kuwa ni manukato kwa damu ya Yesu wa Nazareti hai. Tazama pia ni wakati wa jioni, wakati wa usiku huu, watoto wako wa kiume na wa kike wataondoka mahali hapa kuelekea majumbani kwao. Mungu kawabariki, ukawatunze usiku wote huu. Ninawaombea e Bwana, kila mmoja mmoja mahali mahali anaposikia sauti hii, Mungu mlinde, umtunze. Aliyeko anayetutazama kwa njia ya television kwenye YouTube, Mungu mbariki, na kwenye television Upendo Television, Mungu ukambariki, na kwenye redio Upendo, Mungu ukambariki, na kila mahali mahali duniani kote, e Bwana, watoto wako ninawaombea na kuwataja mbele zako katika jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Amen. Amen. Sasa mpokee baraka zake Bwana. Kama Bwana anavyosema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Pokeeni baraka zake Bwana, enyi nyote mnamtegemea Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Karibuni, toa shukrani yako na sadaka yako kwa Bwana wakati huo praise wakiendelea na nyimbo nzuri za kumshukuru Mungu.
Amen. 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 Hallelujah. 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 Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah.
Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Amen, hallelujah.
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Everybody,
It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
my God, it shall be permanent.
It shall be permanent.
Oh, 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 oh.
It shall be permanent.
What the Lord has done for me,
What the Lord has done for me, it shall be